Niombe tu nijikite katika swala moja hapa. Sitaki kuongea sana. Nitajikita kwenye ile mada ya viongozi wanaotumia fedha vibaya na kuwekeza katika nchi za nje. Tumesikia kwamba huyu anayejiita Murkomen ameweka mamilioni ya pesa nje ya nchi. Mr. Speaker, ni aibu kubwa sana kama kiongozi kama yule ambaye anahubiri kwamba wanafanyia Wakenya kazi na ni wao wanaiba pesa wanawekeza nchi za nje. Madaktari hawajalipwa, wagonjwa wanaumia, wengine wanapoteza maisha mahospitalini, lakini wanawekeza, wanaiba pesa, wanatuletea mswada ambao unawajali wao, unawajali pamoja na familia zao. Sisi wananchi wa kawaida tunabaki kuwapigia tu makofi, kuwaimbia. Tunasema hivi, sisi kama vijana tunajipanga vizuri tena kikamilifu. Itakapofika 2027 tunaomba vijana wote kwa sauti moja na kwa nguvu moja tuwe na vitambulisho. Hatutahitaji mambo ya kadi ya kura, bora tuwe na kitambulisho cha Kenya, wewe utakuwa tayari umefuzu kupiga kura. Hao viongozi wote ambao wanajifanya kondoo, lakini wengi wao ni mbwa mwitu, wametunyanyasa. Viongozi ovyo, tutawapeleka nyumbani, wapende wasipende. Tena saa 2 asubuhi watakuwa wameenda. Wanabunge oye! Wataenda, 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 wataenda. Nimeshaongea na vijana kule kwetu, nikasema kwamba vijana wa Suba South wasimame imara.
Point for order, Mr. Speaker. Ah. Don't accuse me, bwana. Mr. Speaker. Huh? Mr. Speaker, niko na point for order tafadhali. I don't understand English, Mr. Speaker. Can you speak Kiswahili? And Mr. Speaker, niko na nataka correct ndugu yangu. Amesema kitu na lazima nimcorrect. Ya kwamba account ya order ya kwamba ati Wakenya vijana washika ID. Ati unapokuwa na ID wewe tayari utakuwa umekata ticket ya kupiga kura. Hiyo ni kupumbaza vijana. Mr. Speaker, nataka nielezee mbunge ya kwamba ukishika kuna kitu ambayo inaitwa ID na kuna kura. Ndio maana unaona IEBC inatoka nje inafanya registration, uingie kwa server yao ili twende hiyo tarehe ikifika ya kupiga kura uende na hiyo ID waweke kwa server uonekane ndio upige kura. Lakini ukiambia vijana washika ID na wasiende kushika kura, hiyo ni kuwaste, unapoteza vijana. Eleza hiyo point yako mzuri wa kusikiza. Yes.
Asante.
Okay, thank you, Mr. Speaker.
Asante mwanabunge. Asante. It is okay. It is okay. Nuru Okanga mwanabunge mwenzangu, niseme kwamba tumekuwa na tatizo kubwa sana ya wapiga kura wengi kupoteza haki yao pale wanapoenda kupiga kura ama kujiandikisha. Inatokea mahali unaambiwa kwamba lazima uwe na kadi ya mpiga kura. Tunasema ikifika 2027 bora uko na ID, hautakuwa na ule muda wa kupoteza kwenda kutafuta kadi ya kupiga kura. Tunataka watu wengi zaidi wawe wamefuzu kupiga kura. Kwa hiyo ni maoni yangu, ni maoni yangu.
Hey.
Kura inapatikana wapi? Kwa system ambayo kura